Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Simba Sport Club ni miongoni mwa timu kubwa nchini Tanzania ambazo zimekuwa na wafuasi wengi hususan katika mitandao ya kijamii, lakini pia wafuatiliaji au washabiki ambao wamekuwa wakifuatana nayo, ikiwemo hata kuchangia viasi vya pesa ambavyo Simba Sport Club imekuwa ikivihitaji kwa ajili ya kuweza kuendeleza klabu yao. Na miongoni mwa vitu hivyo ni pamoja na michango ya viwanja vya mipira, na tunafahamu Simba Sport Club ilikuwa iko katika project nzima au project kubwa ya kuweza kujenga uwanja wao wa Mo Arena ambao unapatikana Bunju. Sasa leo hii kuna taarifa mpya za kushtukiza ambazo zimeweza kutolewa na FIFA kuhusiana na kiwanja cha Simba Sport Club. Sasa leo hii nataka nikusogezee taarifa hii ambayo Simba Sport Club ameweza kutumia barua nzito kutoka FIFA kuhusiana na ujenzi wa kiwanja chao. Sasa taarifa hiyo inasema kwamba Simba Sport Club wanatakiwa kusitisha ujenzi wa kiwanja hicho kutokana na kwamba haijafuata taratibu zote za kisheria kuweza kutengeneza uwanja huo, ambapo tunafahamu FIFA pamoja na CAF imekuwa ikitoa vibali maalum kwa ajili ya viwanja vya timu na imeweza kujichunguza na kuweza kuangalia kama Simba Sport Club imeweza kukidhi vigezo hivyo, na imeweza kubaini kwamba kuna baadhi ya vitu havikufuata taratibu, lakini pia havikuweza kukidhi masharti ambayo yalikuwa yanatakiwa. Hivyo Simba Sport Club imeweza kupewa siku 30 kwa ajili ya kupeleka vibali hivyo kwa ajili ya FIFA kuweza kuiruhusu klabu ya Simba kuendelea na ujenzi endapo itaweza kujithibitishia kwamba imekizi vigezo vya kuweza kujenga uwanja huo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho FIFA ameweza kukitoa kwa Simba Sport Club kuhusiana na kuambiwa wasimamishe ujenzi wa uwanja huo mpaka pale watakapopeleka nyaraka ambazo FIFA imeweza kuzitaka kwa ajili ya kuweza kujiridhisha na kutoa ruhusa au kibali maalum kwa Simba Sport Club kuendelea na ujenzi huo? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out.